Hallelujah. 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 He is a good God. Mgeukie jirani yako mwambie he is a good God. Mgeukie mwambie yeye ni mwema. Mwambie yeye ni mwema. Hallelujah. Hallelujah. Are you ready for today? Uko tayari kwa ajili ya siku ya leo? Tuko na mtumishi wa Mungu mrefu kama mimi anaitwa Elia Mtishibi. Karibu mtumishi wa Mungu. Hallelujah. Mwambie jirani yako makanza kashikaga kashikaga tu. Eh? Hallelujah. Hallelujah. Mwambie when it is your time, it is your time. Mwambie wakati wako ukifika umefika. Mwambie kwa lugha ya kwako. Mwambie kwa lugha ya kwako kwamba when it is your time, it is your time in the mighty name of Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Kwa hiyo I'm so happy today. Tunaye mtumishi wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa dakika hizi kabla sija reveal some secret today, kabla kuna siri sijaitoa leo ya our main theme, our main need of today ni upenyo mbele kwenye maisha yetu. Mwambie jirani yako leo focus yetu ni upenyo. Mwambie leo focus yetu ni breakthrough. Unajua uzuri kuna maneno kanisani uwe umesoma hujasoma lakini lazima yananoga ukisema kwa Kiingereza breakthrough. Mwambie jirani yako breakthrough. Mwambie upenyo. Mwambie upenyo. So I'm so happy today tuna mtumishi wa Mungu Elia Mtishibi. Ndugu yangu huyu mtumishi wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe. Bwana, ile malango ufunguka tutaipiga baadaye. Sawa eh? Sasa hivi tuna dakika kama 30. We are ready.
Yes. Amen.
Na mwambie jirani yako kaa katika hali ya kupokea your testimony. Mwambie usisubirie wakati wa prayers. Mwambie ngoma tayari ishanyanyuka hii. Mwambie ngoma tayari ishanyanyuka hii. Mwambie ngoma tayari ishanyanyuka hii. Bwana Yesu asifiwe. Mtumishi wa Mungu, tuanze na ya shukrani kwanza. Mimi moyo wangu namshukuru Mungu sana. Bwana Yesu asifiwe. Karibu mtumishi wa Mungu. You're welcome.
Bwana Yesu asifiwe. Wangapi wanaoshuhuda mbele ya Bwana mahali hapa? Tumshangilie Yesu. Kuna wimbo mrahisi, sijui kama utakuwa unaufahamu, lakini unaweza ukauimba. Unasema leo nimekuja na ushuhuda. Simple. Leo nimekuja na ushuhuda. Kama unafahamu, hebu inua sauti yako tuseme. Sema leo nimekuja na ushuhuda. One more time everybody, raise your voice. One more time tena leo. One more time. Tuinua tena sauti juu. One more time. Everybody leo. Ziko wapi sauti za shukurani zilizojaa mahali hapa? Inua na mikono yako juu tumwambie. Sema tena leo. Ninataka kushuhudia matendo yake tena leo. Everybody down. Sema ninayo aliyonitendea Yesu tena leo. I love this part. Now, break it down. So, say, Hakunyamaza nilipomuita. Sing it. Aliitika nilipo. Everybody say. Say, aliitika. Sema leo. Say, sema nimekuja na usi. Everybody. Kama Yesu amekujibu maombi tena. Hakunyamaza nilipomuita. Say. Hakunyamaza nilipomuita. Aliitika. Tika hakunyamaza.
Nilipolia, hakunyamaza nilipomwita, aliitika nilipolia.
Aliitika. Leo.
Leo
Tuko tayari kuinua mikono wote, wote, wote.
nimekuja na ushuhuda.
One more time. Hakunyamaza, hakunyamaza, hakunyamaza nilipomuita. Say.
Hakunyamaza nilipomwita, aliitika nilipolia.
Say. Hakunyamaza.
Hakunyamaza nilipomwita, aliitika nilipolia.
Aliitika Yesu.
Leo
Nimekuja na ushuhuda.
nimekuja na ushuhuda.
Kwa mara nyingine sauti juu. One more time.
Hakunyamaza nilipomwita, aliitika nilipolia. Hakunyamaza nilipomwita, aliitika nilipolia. Leo nimekuja na ushuhuda.
Kuja na ushuhuda. Nimekuja sema leo wote.
Leo
Nimekuja na ushuhuda.
nimekuja na ushuhuda.
Nililia sana, amenijibu na nina sema leo.
Leo
Nimekuja na ushuhuda.
nimekuja na ushuhuda.
Jirani wewe, jirani wewe, nakwambia tena, sema leo.
Leo
Hey, nimekuja na ushuhuda.
nimekuja na ushuhuda.
1, 2, 3, sema say. Hakunyamaza nilipomuita, sema.
Hakunyamaza nilipomwita, aliitika nilipolia. Hakunyamaza nilipomwita, aliitika nilipolia.
Hakunyamaza, yeah. Huyu Yesu tena leo.
Leo
Nimekuja na ushuhuda.
nimekuja na ushuhuda.
Wangapi wana ushuhuda? Tuimbe tena. Hakunyamaza nilipomuita, sema tena.
Hakunyamaza nilipomwita, aliitika nilipolia.
Na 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 na.
Hakunyamaza nilipomwita, aliitika nilipolia.
Wote
Leo
nimekuja na ushuhuda.
nimekuja na ushuhuda.
Nataka tuongee na jirani nao. Tuongee na jirani, tumuulize. Mbona sasa unapiga makelele? Huoni kama unakwaza watu? Jirani we.
Jirani we,
Mbona sasa unashangilia sana? Ni nini Bwana amekutendea?
ni nini Bwana amekutendea?
Jirani we.
Jirani we,
Muulize, muulize. Muulize, mbona sasa unafurahia sana? Ni nini Bwana amekutendea? Jirani we. Muulize na huyo tena, mbona sasa unashangilia sana?
mbona sasa
Ni nini Bwana amekutendea?
ni Bwana amekutendea?
Jirani we. Tunamjibu namna hii, tunamuuliza, haujui shimo alilonitoa Yesu, haujui aibu aliondoa kwangu, haujui matope aliyonifuta Yesu, yeah.
Haujui, haujui,
Haujui kichaka alichonitoa Yesu.
haujui
Listen. Mimi sijachanganyikiwa sababu Bwana amefanya mambo makubwa na ya ajabu sana. We jirani, nami siwezi jizuia, leo mimi nitamshangilia, maana yeye ni Bwana wa yote.
jirani, kilia
Kama hauna sababu ya kumsifu, ungana na yangu ili tumsifu jirani.
ya kumsifu, ungana na yangu ili tumsifu jirani.
Mwambie jirani kama ana sababu aungane na yako. Kama tena, kama hauna
Hauna sababu ya kumsifu, ungana na yangu ili tumsifu jirani.
ungana. Mwambie huyo anayekushangaa, mwambie kama hauna sababu ungana na yangu. Mwambie tena, kama
Hauna sababu ya kumsifu, ungana na yangu ili tumsifu jirani.
mara ya mwisho mwambie akusikie tena. Kama hauna sababu mwambie so. Kama hauna,
Hauna sababu ya kumsifu, ungana na yangu ili tumsifu jirani.
uko tayari tumsifu Bwana.
Uko tayari? Say, jirani, say, ale simama, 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 tumsifu Bwana. Jirani we.
Tumsifu Bwana.
Simama, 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 tumsifu Bwana. Jirani we.
Tumsifu Bwana.
Simama, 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 tumsifu Bwana. Yeah, yeah.
Tumsifu Bwana.
Simama, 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 tumsifu Bwana. Yeah, yeah.
Tumsifu Bwana.
Wewe simama, tena simama, jirani simama, yeah, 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 yeah.
Tumsifu Bwana.
Nawe simama, tena simama, nawe ucheze, yeah, yeah, yeah.
Tumsifu Bwana.
Simama, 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 tumsifu Bwana, yeah, yeah.
Tumsifu Bwana.
Simama, simama, na wazo. Say, hakunyamaza nilipomwita, say.
Hakunyamaza nilipomwita, aliitika nilipolia.
Everybody, everybody.
Hakunyamaza nilipomwita, aliitika nilipolia.
What?
Leo
Nimekuja na ushuhuda.
nimekuja na ushuhuda.
One more time. Everybody, one more time, say. Hakunyamaza nilipomwita, say it again.
Hakunyamaza nilipomwita, aliitika nilipolia.
Hakunyamaza.
Hakunyamaza nilipomwita, aliitika nilipolia. Leo nimekuja na ushuhuda.
Weka makofi juu kwa sababu ya Yesu. 1, 2, everybody go.
Everybody.
Watu wenye furaha. Everybody, everybody, no, no, no. Bring it down. No. So, oh na na, eh, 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 oh. Sing it. Oh na na, eh, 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 oh. Sing it. Kama unajua liko jambo Bwana amefanya, kama ukiyatazama maisha yako na unajua deep inside you kwamba liko jambo Bwana amefanya, ninatamani tu uongeze sauti tuimbe tena namna hii. Say, oh na na, eh. Say, eh, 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 eh. Just sing it. I love it. Only you can do, undo, redo, do, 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 do. Now say, hakunyamaza nilipomwita, sing it.
Hakunyamaza nilipomwita, aliitika nilipolia.
Say, say, say. Say, say, say.
Hakunyamaza nilipomwita, aliitika nilipolia. Leo nimekuja na ushuhuda.
Inua mkono juu namna hii tuimbe.
Jirani, jirani.
Yeah, jirani.
Hakunyamaza nilipomwita, aliitika nilipolia.
Say, hakunyamaza.
Hakunyamaza nilipomwita, aliitika nilipolia.
Huyu Yesu.
Leo
Now sing, say, hallelujah, we give you all the praise.
nimekuja na ushuhuda.
Hallelujah, we give you all the praise.
Hallelujah, we give you all the praise.
Inua mikono juu.
Hallelujah, we give you all the praise.
Hallelujah, we give you all the praise. Hallelujah, we give you all the praise.
Hallelujah, we give you all the praise. Hallelujah, we give you all the praise.
Hallelujah, we give you all the praise. Hallelujah, we give you all the praise.
Hallelujah, we give you all the praise. Hallelujah, we give you all the praise.
Inua mikono juu. Oh, hallelujah, Lord, we worship you. Hallelujah, Lord, we worship you.
Hallelujah, we give you all the praise. Hallelujah, we give you all the praise.
Hallelujah, we're giving you all the glory. Hallelujah, we give you all the praise.
Hallelujah, we give you all the praise. Hallelujah, we give you all the praise.
Listen. Sema hallelujah.
Hallelujah.
Sema hallelujah.
Hallelujah.
Sema hallelujah.
Hallelujah.
Sema hallelujah.
Hallelujah.
Hakunyamaza nilipomwita.
Hakunyamaza nilipomwita, aliitika nilipolia. Hakunyamaza nilipomwita, aliitika nilipolia. Leo
1, 2,
nimekuja na ushuhuda. Aibo.
6, 6,
Jirani,
Twende wote, twende. Everybody look at two, two, two.
jirani,
1, 2, 3, go. Say 1, 2, 3, 4, 1.
jirani.
Let's go. One more time. Say. Everybody dance before the king. Stop before the king. One. Everybody four times. One more time. Let's go. Now turn. Unachezeaga wapi wewe? Let's go. Four times. Let's go. Now what? Hakunyamaza nilipomuita.
Hakunyamaza nilipomuita, aliitika nilipolia.
Hakunyamaza.
Hakunyamaza nilipomuita, aliitika nilipolia.
Leo
Leo nimekuja na ushuhuda.
maombi yetu sio ya bure. Huyu Yesu anajibu. Hakunyamaza nilipomuita. Sing.
Hakunyamaza nilipomuita.
Hatupotezi muda tunapokusanyika mbele za Bwana. Yeye anajibu. Na leo nimekuja na ushuhuda. Hata kama bado unamwamini Mungu kwa jambo, imba kwa kumaanisha hakunyamaza nilipomwita. Hiyo ni sauti ya imani. For we walk by faith. Ay, ay, ay. Leo mtu mmoja mshangilie Yesu. Huyu Yesu wetu anafanya mambo makubwa na ya ajabu. Wakati mwingine level zetu za kucheza, za kushangilia zinaashiria the depth ya matatizo tuliyokuwemo. Kwa sababu najua shimo nililokuwemo mimi hakuna mwanadamu wala kitu chochote ambacho kingenitoa. Ila yuko mwanaume alikuja kunitoa kwenye hilo shimo. Na leo nina ushuhuda. Watu wenye ushuhuda wamshangilie Yesu. Kama mti uliopandwa kando ya mto usiokoma, ninazaa kwa yangu majira, aya, na jani langu halitanyauka. Simple. Kama mti
Uliokoma
kando ya mti, kando ya mto usiokoma, ninazaa kwa yangu majira, ninazaa kwa yangu majira, na jani langu halitanyauka. Hebu kanisa tukiri kama mti, kama mti kando ya mto, kando ya mto usiokoma, ninazaa, ninazaa kwa yangu majira, na jani langu, na jani langu halitanya. Kwa sauti ya juu, kama mti, kama mti, say, uliopandwa kando ya mto, kando ya mto usiokoma, ninazaa kwa yangu majira, ninazaa kwa yangu majira, na jani langu. And I love this. So, kila ninalolifanya
mimi linafanikiwa, usiku hata mchana, ananilinda kwa mana. Usinisumbue Bwana, Yesu ni Mwokozi Bwana.
Tuko tayari kukiri hayo maneno. Say, kila ninalolifanya, say,
kila ninalolifanya mimi linafanikiwa, usiku hata mchana, ananilisha kwa mana. Usinisumbue Bwana,
Yesu, Yesu ni Mwokozi Kwa mara ya mwisho natamani tukiri kwa nguvu tena.
Bwana.
Usiku na mchana ananiliza, usinisumbue Yesu. Yeah. Hey. Now, so shangilia, piga kelele,
Piga kelele kwa Bwana,
shangilia,
shangilia,
msifu Bwana, Ay, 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 ay,
msifu Bwana, Bwana Bwana, shangilia, piga kelele kwa Bwana, shangilia,
shangilia, piga kelele, shangilia, msifu Bwana, Raise your hand, raise your hand, raise your hand.
msifu Bwana, Bwana Bwana,
Ametukuka.
ametukuka milele, ametukuka,
Everybody, everybody.
ametukuka milele, milele, ametukuka.
Nyosha mkono wako wa kushoto juu right now. Nyosha mkono wako wa kushoto. Wherever you are, nyosha mkono wako wa kushoto juu. Just stay silent. Kaa tu kimya, nyosha mkono wako juu. Nyosha tu mkono wako juu. Oh, my Jesus. Nyosha mkono wako juu kabisa wa kushoto. Kuna kitu Mungu anafanya before kabla sijazungumza neno lake kwa dakika chache siku ya leo. Nyosha mkono wako wa kushoto juu. Mungu alinipa instruction. We are in the new season. Ushers be everywhere. We are in the new season. We cannot stay in one level financially. We are in the new season. We are in the new season. We are in the new season, church. We are in the new season, church. We cannot stay in one level kwenye fedha. We cannot stay in one level kwenye fedha. We are in the new season. Tuko kwenye msimu mpya. Tuko kwenye msimu mpya wa bajeti ya fedha ya serikali ambayo ni ya wananchi. We are in the new season. We cannot stay in one level. I shall be everywhere. We are in the new season. We are in the new season. My Jesus. My Jesus, my Jesus, my Jesus. You are here, my Father. You are here, my Father. You are here, my Lord. It's for your glory. Father, it's for your glory. Father, it's for your glory. Ni kwa ajili ya utukufu wako. Ni kwa ajili ya utukufu wako. Lord, any person, yoyote ambaye anatembea katika below the standard, anayetembea chini ya kiwango kwenye eneo la fedha, anayetembea chini ya kiwango kwenye eneo la fedha, yoyote anayetembea chini ya kiwango kwenye eneo la fedha, yoyote anayetembea chini ya kiwango kwenye eneo la fedha, you evil spirit, rose up, rose up, you evil spirit, you evil spirit, you evil spirit, wherever you are, wherever you are, wherever you are, you evil spirit, check out now, check out, check out, check out, check out. What I see now, what I see now, bring her to me, bring her, bring her. What I see right now, kuna watu kama 9 au 12 Mungu anaenda kuwatoa. 12 people, 12 people, 12 people. Na mkiwa wanatoa kwenye viti, hakikisheni mnawapitisha kwangu, nawekea mkono. Ninaona mtu anaogelea kwenye maji ya kina kirefu. Lakini kadri anavyoogelea kwenye maji ya kina kirefu, kadri anavyoogelea kwenye maji ya kina kirefu, nachokiona kwenye mkono wake wa kushoto ni chenji chenji za shilingi.
Ni change change za shilingi. Ni change change za shilingi. Msaidieni Asas, mimi naona nyinyi hamuoni shimbo. Mwangalie yule pale. Naona change change. Change. Nachokiona ni change change. And the Lord is telling me, Mungu ananiambia anavyowekwa kwenye kina kirefu, revo yake ya uchumi inaangushwa. Revo ya uchumi inaangushwa. Na vita yako ya uchumi iko associated na madhabahu ya mila na desturi. Vita yako ya uchumi iko associated na madhabahu. Vita yako ya uchumi ina asili ya madhabahu ya familia. Vita yako ya uchumi ina asili ya madhabahu ya familia. Naona chenchi chenchi nyingi, ninaona shilingi shilingi nyingi, na hiki kitu unakiota paka kwenye ndoto, unakiota paka kwenye ndoto, unakiota paka kwenye ndoto, unakiota paka kwenye ndoto. Waga unaota unashika shilingi shilingi. With the voice of authority, with the voice of authority, kwa sauti yenye mamlaka. Where is your money? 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 Change, change, change. What I see ni hela za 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 change. Shilingi, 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 shilingi. Nasikia madhabahu za Bukoba, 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 Bukoba. Nasikia madhabahu ya Bukoba. Kuna mtu anatokea Bukoba na family altar ya kwenu hairuhusu wanawake washike hela, hairuhusu wanawake washike hela. He doesn't allow women to have money. He doesn't allow women to have money. I command it right now. I command it right now in the mighty name of Jesus. Where is your money? Where is your money? Hizo tarabataya. Pembeni ya hiki nachokiona, ninauona mti wa ukoo. Ninauona mti wa ukoo. Na kwenye huo mti wa ukoo, ninachokiona kwenye mti wa ukoo, I see your name. Naona jina lako. Ninaona jina lako. Ninaona jina lako. I command it right now. Ninaamuru sasa. Ninaamuru sasa. Ninaamuru sasa. Jina lako litoke. Jina lako litoke. Jina lako litoke. Jina lako litoke. I'm here to change your history today. I'm here to change your financial status today. God has sent me today to change your financial status. Mungu amenituma leo nibadilishe your economic status, your financial status today. Na uita mkono wako wa kushoto. Na uita mkono wako wa kushoto. Yoyote anayetumia kwenye kina kirefu, waliokabidhi chenji kwenye mkono wako, wao wakachukua noti. Waliokabidhi chenji kwenye mkono wako, wao wakachukua noti. I command your money back. I command your money back. I command your money back. Naamuru hela yako irudi. In the mighty name of Jesus, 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 in the mighty name of Jesus. Follow this prayer will change your financial status. Sema Baba, katika jina la Yesu Kristo. Tamka kwa sauti, sema Baba, katika jina la Yesu Kristo. Ikiwa kwa imani Ibrahim alihesabiwa haki. Out from nowhere, out from nowhere, maisha ya Ibrahim yakabadilika instant. Yakabadilika hapo hapo. Yakabadilika hapo hapo. Yakabadilika hapo hapo. Yakabadilika hapo hapo. Na mimi leo katika jina la Yesu Kristo. Na mimi leo katika jina la Yesu Kristo. Na mimi leo katika jina la Yesu Kristo. Who is behind my money? Nani yuko nyuma ya uchumi wangu? Nani yuko nyuma ya fedha zangu?
Nani yuko nyuma? Nani yuko nyuma? Nani yuko nyuma? Sema kila lango lililoshikilia uchumi wangu, kila lango, malango ya saba, malango ya saba, malango ya saba, makomeo ya saba, makomeo ya saba yaliyoshikilia uchumi wangu yafunguke. Sema ile historia ya nyumba ya baba yangu, ile historia isiyoruhusu vingi, inaruhusu vichache. Ile historia inaruhusu vichache, inaruhusu vichache, inaruhusu vichache kwenye lango la fedha. Ile historia isiyoruhusu kwenda zaidi ya kawaida, isiyoruhusu kwenda zaidi ya kawaida, isiyoruhusu kwenda zaidi ya kawaida. Sema kwa damu ya Yesu Kristo, kwa DNA niliunganishwa. Sema kwa DNA niliunganishwa. Na leo kwa DNA ya damu ya Yesu Kristo, kiganja changu cha kushoto, kiganja cha kushoto kikombolewe kwenye eneo la fedha, kikombolewe kwenye eneo la fedha. Kiganja changu cha kushoto kikombolewe kwenye eneo la fedha, kikombolewe kwenye eneo la fedha. Kiganja changu cha kushoto kikombolewe kwenye eneo la fedha, kikombolewe kwenye eneo la fedha. Ule muhuri uliogongwa kwenye mkono wangu wa kushoto, ule muhuri niliowekewa, ukaniwekea mipaka, ukaniwekea mipaka ya kusaini mikataba. Kuna kiwango cha fedha nimezuiliwa nisihesabu. Kuna kiwango cha fedha nimezuiliwa nisiwe nacho. Kuna kiwango cha hela. Follow my prayer. Tunaanzia kiwango cha hela za kigeni. Mungu hajatuumba tukage tu hapa Kariakoo nyumbani kwako, Kariakoo Posta, sijui. No, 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 no. We have to go far beyond our country. We have to go out from our country territory. We have to go to another territory. Sio kama wakimbizi kwenda kutumia what we have from our pocket. I want right now me and you tushughulike na kila DNA kwenye viganja vyetu ambayo inatuzuia tusishike hela za kigeni. Inatuzuia tusishike hela za kigeni. Sema kwa jina la Yesu Kristo. Kwa jina la Yesu Kristo. Where is my money? Hela yangu ya kigeni iko wapi? Hela yangu ya kigeni iko wapi? Hela yangu ya kigeni iko wapi? Sema hela za kigeni, hela za kigeni, hela za kigeni ambazo natakiwa ziwe mikononi mwangu, ziwe kwenye mzunguko wangu, mzunguko wa kila siku wa matumizi. Sema kwa jina la Yesu, ile DNA ya nyumba ya baba yangu, DNA ya nyumba ya mama yangu, DNA ya nyumba ya baba yangu, DNA ya nyumba ya baba yangu, DNA ya nyumba ya mama yangu inayonizuia nisishike fedha ya kigeni, leo kwa damu ya Yesu, ayo malango funguka, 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 funguka. Wacha mkono wako wa kushoto juu. Kuna kitu Mungu anakifanya. Tulia tu kimya. Tulia tu kimya. Kuna kitu Mungu anakifanya. Mic niwekewe juu. Kuna watu hapa wana asili zaidi ya nchi moja kwenye ulimwengu wa roho, lakini kwenye ulimwengu wa giza wameshikiliwa wasishike hela za kigeni. Haijalishi una kitambulisho cha nchi hii. Utambulisho wa kwanza ni rohoni. Kwenye ulimwengu wa roho wanakudai. Kwenye ulimwengu wa kiroho wanakudai. Wanasema wewe ni wa kwao. Utashikaje hela ya nchi nyingine? Utashikaje hela ya nchi nyingine? Wale ambao kiasili ya kuzaliwa ni Tanzania, lakini kwenye ulimwengu wa roho wanatokea taifa lingine.
Kenya, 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 Uganda, Uganda, Kenya, Kenya, Somalia, Ethiopia, South Africa, Msumbiji, wanaondokea kusini, in the mighty name of Jesus. Kila aliyeitwa na Mungu akatoka kwenye taifa lake akaenda taifa lingine, ni lazima ashike hela, ni lazima afanikiwe, lazima afanikiwe. Na waita wale mabilionea kwenye ulimwengu wa roho wamezuiliwa kwa sababu ya asili inayochanganya kwenye nyumba ya baba yao, kwa ajili ya asili inayochanganya kwenye nyumba za mama zao. I command by the grace of Almighty God, I command by the grace of Almighty God. Where is your money? Where is your money? According to your origin, sawa sawa na asili ya asili. In the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus. Mungu ananiambia kuna spirit ambazo ziko ndani yako hazijawahi kureact hata mara moja. Today zinaenda kureact. Are we in agreement? Tunakubaliana. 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 Sema kwa jina la Yesu, kila roho iliyoko ndani yangu ambayo haijawahi kutokea, lakini ndio inakula uchumi wangu, ndio inakula uchumi wangu, ndio inakula uchumi wangu. You spirit, you spirit iliyoko ndani yangu kwa njia ya maagano ya wanyama, kwa njia ya agano ya wanyama, wewe roho, wewe roho ulioko ndani yangu, out, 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 out. Let us repeat again. As us be everywhere. Kuna hasira naisikia ndani yangu. It's for your victory. Kwa hiyo ushers, move well with me. Mnaonisaidia, tusaidiane vizuri. Kuna hasira naisikia ndani. Where is our God? Kama tuna operate under poverty. Where is our God? Kama maandiko yanasema, yeye tusije tukamsahau Bwana Mungu wetu. Kwa maana yeye, msaidieni dada, msaidieni huyu. Yeye ndo anayetupa nguvu ya kupata utajiri. Because wanaotumia nyota zetu, sisi ndo sababu ya wao kufanikiwa. Kama wewe ulipo hapa ni sababu ya mwingine kwenda mbali kimaisha. Why not you? Kwa nini wanakukandamiza kila siku? Kwa nini wanakuzuia kila siku? Allow me by the grace of Almighty God, tutafute nguvu ambayo haijawahi kuerupt kwenye maisha yako, lakini imejificha ndani yako. Focus for your testimony. Sema kwa jina la Yesu Kristo, kila nguvu ya giza katika asili ya DNA ya nyumba ya baba yangu, katika asili ya DNA ya nyumba ya mama yangu, kila nguvu ya giza ilokaa kwenye hayo malango, ilokaa kwenye hayo malango, ilokaa kwenye hayo malango, imejificha kwa muda mrefu, lakini ndio inaotafuna uchumi wangu, ndio inakula uchumi wangu. Maisha ya kuokota okota na sio ya kumiliki kwenye eneo la fedha. Leo natoka, leo natoka, leo natoka, leo natoka. Sema kila nguvu iliyojificha kwenye DNA yangu, iliyojificha ndani, damu ya Yesu pasipo mipaka, damu ya Yesu pasipo mipaka, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu. Nenda, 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 nenda.
Sema damu ya Yesu, damu ya Yesu. Msaidia, anatapika huyo, saidia, peleka mle tayari. Sema damu ya Yesu. Nenda mahali walikoweka kiti kwenye uchumi wangu, mahali walipoweka kituo chao kwenye uchumi wangu. Nenda mahali walipoweka kituo chao, walipoweka kituo chao, walipoweka kituo chao, walipoweka kituo chao kwenye eneo langu la uchumi, walipoweka kituo chao kwenye eneo langu la uchumi. Damu ya Yesu, nenda mahali ambako wameweka kituo kwenye eneo la uchumi. Ninaamuru leo, hapo walipoweka kituo kwenye eneo la uchumi, wameweka kiti chao. Wewe Mungu kiti, wewe Mungu kiti, wewe Mungu kiti, kuanzia anga la nilikozaliwa, kuanzia anga la nilikozaliwa. Out! Command out, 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 command out. I see your victory. I see your man. I see your victory. Command out. Kuna nguvu hazijawahi guswa, zinaguswa. Kuna nguvu hazijawahi kamatwa. Ninazi arrest in the mighty name of Jesus. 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 Ninazi arrest, ninazi arrest, ninazi arrest, ninazi arrest. Father, I'm born for this purpose. Itarabashaka, shataraba, korobosaka, korobosaka. Nina arrest, ninazi arrest by the grace of Almighty God, with the voice of authority, with the voice of authority. I arrest now. Nazareth, Nazareth, Nazareth. Sema kwa jina la Yesu Kristo. Any evil spirit, kama vile mlivyoapishwa ya kwamba mtese uchumi wangu, mtese kiganja changu, akihesabugi noti nyingi, akishikagi hela nyingi, ni hela za mafungufungu, zenye matukano, zenye kuzalilishwa, maisha ya kutokujua kesho inaendaje, maisha ya kutokujua kesho inaendaje. Hii sio kiwango changu, hii si maisha yangu. Ewe kiwango cha fedha kilichofichwa kupitia asili ya anga, mahali nilikosoma, yoyote anayetumia uweza wangu toka nikiwa nasoma, out! Command out, command out, out! Out! Nyoka wanakimbia, nyoka wanaachia vichwa, nyoka wanakimbia, sumu zinatoka, vichwa vinaachiwa, nyoka wanakimbia, nyoka wanakimbia, nyoka wanakimbia, wanaachia uchumi wako. Leo ni siku yako. You have to go far, go far, go far, go far. Nenda mbali. Wanaachia. Walikutumia wakati unasoma, walikushikilia wakati unasoma, walikutumia wakati unasoma. Wale mabilionea, mabilionea wenzangu, matilionea wenzangu, you have to come out today. You have to come out today. That is not your zone. That is not your zone. That is not your zone. Hapo sio pako. Hapo sio pako. Walichukua damu yako ya hedhi, walichukua damu yako, walichukua siku zako, walichukua ufahamu wako, walichukua akili yako, walichukua nguvu zetu. Today we are against. Today we are against any man, mwanaume yoyote aliyechukua akili yako, mwanamke yoyote aliyechukua uwezo wako. I command back today. Command out, command out, command out, command out, command out. I need your testimony. I need your miracle. I need your paper. Karatasi yako isainiwe, barua yako ipitishwe, uchumi wako upitishwe. In the mighty name of Jesus. Ushers nawasaidia. Haya, wachukueni hao.
Sema kwa jina la Yesu. Listen to me today. My Bible is very clear. Inasema hivi. Sema neno tu na mtumishi wako atafanyaje? Anafanyaje? Come my daughter. Tukiwa katika hali ya prayers, come. Huyu anatupa testimony and then I'm going to speak a word. Are we in agreement? Are we in agreement? Mpeni mic. Ukiwa katika hali hiyo hiyo, connect yourself. We are still in prayer mood. We are still in testimony mood. Tupe ile testimony ulioniambia kuhusu kazi. Atakapokuwa anatoa hii testimony, uchumi wako mahali popote uliokoshikiliwa kwa neno la mtu yoyote unaenda kufunguka in the mighty name of Jesus. Ah, hujanisikia? Yoyote aliyefunga kwa neno, ushuhuda huu unapotoka, I connect you in your financial new zone. Bwana Yesu asifiwe. Tupe testimony ile kazi. Tulikutana pale nje siku ile ukaniambia, nikwambia hii imeisha. Come again.
Bwana Yesu asifiwe. Namshukuru Mungu, nilimshirikisha Dad John kuhusu kazi na niliitwa kwenye interview nikafanya, lakini hawakuwa wamenipa. So kwenye ibada ya prophetic Ijumaa nilitoka, wakati natoka Dad John akaniuliza vipi, nikamwambia bado hawajaniita. Akasema wakupe hiyo kazi, akatamka tu hivyo, wakuite. Kwa hiyo nikaamini tu, nikapokea, nikaondoka. Ilikuwa Ijumaa. Jumanne nikaitwa kwenye interview, Jumatano nikapewa kazi.
Rudia tena. Ilikuwa imesimamishwa mahali. Make this to be your prayer. Chochote kilichosimamishwa mahali ambacho kinahusiana na hela yako lazima kitoke in the mighty name of Jesus. Sema Father, in the mighty name of Jesus. Sema katika jina la Yesu Kristo, mahali popote cha kwangu kiliposimamishwa, cha kwangu kiliposimamishwa juu ya kazi, juu ya uchumi, juu ya fedha, juu ya biashara, lazima kiachiwe leo, lazima kiachiwe leo. Command out, command out, command out. Wapi wamekusimamishwa? Wapi wamekusimamisha? Command out, command out. Jitahidi wamesimama. Haya ni maombi ya vita. Waamuru waachie, waamuru waachie, waamuru waachie, waamuru waachie. In the mighty name of Jesus. Waamuru, waamuru, waamuru. Hizo karatasi ziachiwe, hayo maamuzi yaachiwe, huo mkataba uachiwe, hiyo ajira iachiwe, hiyo kazi iachiwe, hiyo robo saka rapata mando robo saka para mando robo saka tara, kiachiwe, kiachiwe, kiachiwe. Make sure umesimama. Hii ni vita kwa ajili ya hela yako. Hii ni vita kwa ajili ya hela yako. Mlioko mbele msitoke kwanza. Hii ni vita kwa ajili ya hela yako. Command waachie hela yako. Command waachie hela yako. Korabababa, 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 korabababa. Sema kwa jina la Yesu. Sema mahali popote walipoweka stop order. Sema mahali popote walipokaa kikao, kiwa ni kikao cha halmashauri ya kichwa cha mtu na moyo wake, au walikaa wakatamka jina langu, mention out your name, mention out your name, John Christopher Sembatwa. I have a security group, I have a group limited. Three does Lorena, sema mahali pokaa wakakubaliana ya kwamba wananizuia, wakanipa stop order, na siku zote stop order Kama ni kwenye ujenzi, inaandikwa na wino mwekundu. Sema wamemwaga damu, wamemwaga muhuri yao, wakasema sitavuka hapo, sitapita hapo, sitakatisha hapo. Hii stop order kwa jina la Yesu, iondoke mbele yangu. Command out, itoe, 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 itoe. Ndio miujiza, ndio hiyo, shuhuda ndio hizo, mikataba ya tenda kubwa kubwa ndio hizo, mikataba ya ajira kubwa kubwa ndio hiyo. Watu wanahamishwa kutoka one level to another, watu wanahamishwa. Watumishi wa Mungu, yeye aliyetuita anafungua milango yetu, yeye aliyetutuma sisi ni wageni kwenye mji, lakini anatufanya kuwa wenyeji, anatupeleka mbali, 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 anatupeleka mbali. Shatatata, shatatata. Command out, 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 command out. Sema imeandikwa kwenye Zekaria 14:11, na watu watakaa ndani yake, wala hakutakuwako laana tena, lakini Yerusalemu utakaa salama, utakaa salama. The Lord is telling me very spirit, very prophetically. Kuna level ya uchumi tumekuwa wageni kila siku. When we have 10 million, we are scared about tomorrow. When you buy a good car, you are scared about tomorrow. Unapofikiria kuvaa vizuri, unaanza kufikiria school fees. School fees haina uhusiano na wewe kuvaa vizuri. Unapofikiria kula chakula kizuri, unapofikiria kusafiri, unafikiria how about tomorrow? Kesho itakuwaje? Hear me today. We are in the new season. Tuko kwenye msimu mpya. Mungu ananiambia hivi, hatutakuwa wageni tena kwenye matumizi ya fedha. Hatutakuwa wageni tena kwenye kusaini mikataba mipya ya biashara. Hatutakuwa wageni tena kwenye kukaa kwenye higher level. Hatutakuwa wageni tena. Hear me today in the mighty name of Jesus. Hear me today in the mighty name of Jesus. Wewe sio mgeni kwenye hayo malango. Wewe sio mgeni kwenye hayo malango. Ninakutoa kwenye no parking. Ninakutoa kwenye no parking. Ninakuingiza kwenye parking. Let me tell you today. Kuna eneo waga napenda kwenda, me and some with my very close friend. Praise the Lord. When I go there to park the car, either nimetumia gari ndogo au gari kubwa, wale watu wa security wa Masai, once they see my face, wanapoona sura yangu, wanasema huyu sio mgeni. Siwaombi parking, wananifungulia, ninapaki. Hata kama ni sehemu ya CEO wa ile restaurant, wa ile hoteli, watatoa, mimi nitapaki. Lakini wageni they cannot park. Kwa nini? Hawafahamu. Nisikilize, kuna level ya uchumi Mungu anataka pawe ndio mahali kwetu. Sizungumzii low level. Hapa we are not for the low level. Hapa hatupo kwenye kuwa tuwe junior kila siku ofisini, hapana. Hapa hatupo kwenye kuwa na mtaji wa kubangaiza. Hapa hatupo kwenye kuwa na maono yasiyokuwa halisi. Hapa tupo kuzalisha vitu ambavyo Mungu anaenda kusababisha. Hatutakuwa wageni tena. In the mighty name of Jesus Christ. Hatutakuwa wageni tena. Toka umeanza kwenda benki, ama hata siku moja hata yule tela anakufuata, anasema huyu ni wa kule kwenye panaitwaje? Jitamkie sasa, panaitwaje? Kwenye bulk, sio? Wewe tu kila kwenye phone ndogo ndogo. No, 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 no. No, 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 no. Listen to me today. Ukiwa uko very familiar na benki, hautakaa foreign. Utaenda kwenye private banking. Unaambia pastor, How can I arrive there? Ninawezaje kufika pale? Mbona mshahara wangu wenyewe makato yake tu yanaishia kwenye madeni ya vikoba, yanaishia sijui nilikopa wapi. Hear me today. Hear me today. We have the specialist of impossibilities. He is the specialist of impossibilities. Yeye ni Mungu kwa yasiyowezekana. I change your financial. Nabadilisha mfumo wako wa fedha. Hautakuwa mgeni tena. Hautakuwa mgeni tena. Nasema hautakuwa mgeni tena. Nasema hautakuwa mgeni tena. Hautakuwa mgeni tena. Nasema hautakuwa mgeni tena. Nasema hautakuwa mgeni tena. Nasema hautakuwa mgeni tena. I hate poverty. Unaweza unapata 10 million lakini you are still under influence of poverty. I'm telling you. Na kuna mtu anaweza akawa anapata 1 million lakini haiko kwenye poverty. Allow me today to take out kila spirit of poverty ambazo kila siku zinasababisha tunakuwa wageni. Tunakuwa wageni. Tunakuwa wageni. Yani, after this prayer unaenda kuwashangaza wanaokuzunguka. Nasema wanaenda kukushangaza. One day kuna mtu mmoja, nakumbuka it was 200 and 807. Niliamua tu kujilipua kwenda kunywa kahawa mahali pazuri. Alafu kuna mtu mmoja akasahau kulipa. Na yule waiter alikuwa ni mpya. Akamwambia in charge wake, yule ametoka hajalipa, naogopa mtanikata fedha. Yule in charge akamwambia no, yule sio mgeni, ni stakeholder wa hapa, lazima aje kila siku. Let me tell you something. Kitu gani kisababisha yule akaaminika? He was not new. Bwana Yesu asifiwe. I'm repeating again, he was not new. Leo tunaenda kusababisha Mungu hataogopa tena kutubariki na hela, maana anaamini ya kwamba sisi sio wageni tena. Akitubariki tutazidi kuwa wanyenyekevu. Sema Father, in the mighty name of Jesus, kila kamba ya poverty, kila kamba ya umaskini ikatike, ikatike. Kata hizo kamba, kata, kata kamba za umaskini, kata, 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 kata in the mighty name of Jesus, kata in the mighty name of Jesus, kata in the mighty name of Jesus, kata, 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 kata kamba, kata kamba. Njia hii hatujawahi pita, njia hii hatujawahi pita, barabara hii hatujawahi pita, lakini tunakata hizi kamba, lakini tunakata, tunazikata, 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 tunazikata. In the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus. Tunakata hizi kamba, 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 tunakata hizi kamba. Sema kwa jina la Yesu, kila kamba iliyokaa kwenye malango ya kwenda kiwango kipya, kwenye kushika fedha, kila kamba inayonizuia na kusema mimi mgeni, na kusema mimi mgeni, na kusema mimi mgeni kwenye viwango vipya vya umiliki wa fedha, leo kwa jina la Yesu, damu ya Yesu iende kwenye alama zangu za vidole, kwenye alama zangu za vidole, kwenye alama za vidole, uchumi wangu uachiwe, umaskini uachiwe, uroboboshakaraba. Command them, command, command, waamuru waachie. We are here for the testimony. Tuko hapa kwa ajili ya ushuhuda mpya, tuko hapa kwa ajili ya mwanzo mpya. We are in the new season, we are in the new season. Tuko kwenye majira mapya. Kuna malango tunapenya, kuna malango tunapita, kuna malango tunaenda, tunahamishwa, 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 tunahamishwa. Command out, command out, command out, command out, command Command out, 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 command out. Na kujia kwa jina la Yesu. Malango funguka, malango funguka, malango funguka, malango funguka, malango funguka. Tumekaa wageni kwa muda mrefu. Tamka baba shaka, tamka kiwango cha fedha ambacho waga uongezeki zaidi hapo. Tamka kiwango cha fedha ambacho waga kiongezeki. Tamka kiwango cha fedha ambacho waga kiongezeki. Shatatatata te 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 te. We are here for your testimony. We are here kwa ajili ya ushuhuda wako. Tamka kiwango cha fedha ambacho hakiongezeki. Tamka kiwango cha fedha ambacho hakiongezeki. Unapotamka malango yanafunguka, malango yanafunguka, malango yanafunguka, malango yanafunguka, malango yanafunguka, malango yanafunguka, malango yanafunguka. You deserve the new DNA. Malango yanafunguka, malango ya biashara, malango ya ajira, malango ya utumishi yanafunguka, yanafunguka.
Nakujia kwa jina la Bwana, Bwana wa majeshi, e malango.
Imba kwa sauti. Imba tu, usitamke chochote, imba tu. Dakika 3 mpaka 5. Before I speak a prophetic word for the service today again, hii nyimbo inaenda kuchange your history.
Nakujia kwa jina la Bwana wa majeshi, e malango yangu.
Jesus, Jesus.
Nakujia kwa jina la Bwana, Bwana wa majeshi, e malango yangu. Nakujia kwa jina la Bwana, Bwana wa majeshi.
Hii neema iko hapa, hii neema iko hapa, ipo hapa, rabosaya.
Ninakujia
Imba kwa sauti, today it is Araboda. Jesus, our man. Jesus, our cash, our cash Father.
nakujia jina la Bwana, yeye asiyeshindwa. Ninakujia malango ya afya, malango ya biashara, malango ya uchumi wangu. Ninakujia,
Fungua macho yako niangalie, imba ukiniangalia. I need the grace, I need the grace. I need the grace. See what is happening. I need the grace. Niangalie, I need the grace. Upande huu, I need the grace. Receive this grace. Grace of deliverance. Neema ya kufunguliwa kwako, ya kwenda kiwango kingine. I need the grace, I need the grace. Juu ya fedha. Release the I have seen the heart of worship ikibadilisha my life. I have seen the heart of worship. I have seen the heart of worship ikibadilisha my history. I'm here to change your history. I'm here to change your history.
uchumi wangu, afya yangu. I am coming now. I am coming now. Kwa imani now. Say, sema, malango yangu
Speak up.
kwa jina la Bwana. Kila mmoja fungua. Ewe malango ya tumbo langu, funguka, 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 funguka now. Funguka, funguka, wewe funguka, sema funguka, funguka, kwa jina shaka yote, kwa jina la Bwana.
It is happening now. Kwenye level ya nchi yetu na nje ya nchi yetu. It is happening now. It is happening now. Inatokea sasa. Inatokea sasa.
Watumishi wa Mungu wenzangu, uchumi wetu unabadilika. Tunamtumikia Mungu, uchumi wetu unabadilika, tunahamishwa. Receive the grace, receive the grace. Shaba, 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 shaba. Malango ya nje ya taifa la Tanzania, tukapokelewe kwenye mataifa, tukapokelewe nje ya nchi yetu, tukapokelewe na habari nzuri, tukapokelewe, tukapokelewe. Receive it, receive it. Baba, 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 tara, shika, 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 take it, take it, take it, take it, take it. Come on, my Lord. Come on. Come on. Worship him. Come on. Low level. Si sehemu yetu. Low level. Si sehemu yetu. We cannot beg. We cannot beg. We cannot beg before them. We cannot beg. Nyosha mikono yako juu. In my spirit, nasikia new level. Listen to me. Revelation, ufunuo ni kitu ambacho Mungu ana install, anakiweka ndani ya mtu. And nobody can steal it. Once you have revelation, unapokuwa na ufunuo wa fedha, adui anatakiwa auogope huo ufunuo kwa sababu huo ndio mtaji wako. Let me tell you something. Concept ya finance nasemaje? If you want to do any business, lazima uwe na mtaji. Spiritually, lazima uwe na mtaji rohoni ili utoke nao nje. The reason unaona we have this man of God here. Mungu ndo aliweka mtaji wa hiyo nyimbo ndani yake ya kwamba malango funguka. Let me tell you something. Right now ninaenda ku dig in. Ni ufunuo upi uko ndani yako unatakiwa ubadilishe kiwango chako cha uchumi? That is my prayer now. Remind you na kukumbusha tuko kwenye msimu mpya. Listen to me. Mungu ameniambia kabisa kwenye huu msimu we cannot bow down to people ili to survive. Tutapiga magoti kwake ili to survive. That's why after here kuna promotion zinaenda kutokea kama vile mahindi yanavyogeukaga na kuwa popcorn. You have the raw material inside. Una malighafi ndani. Mtumishi wa Mungu anapokuwa naimba, kuna kitu kinafanyika ndani. Sema katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai.
Uko wapi ule ufunuo ndani yangu? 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 Uko wapi ule ufunuo ndani yangu ambao umezingwa zingwa sana? Ufunuo uliobeba utambulisho wangu wa uchumi, ufunuo uliobeba sauti yangu ya uchumi. Sema, where is my voice? Nakupa mfano huu, tuko kwenye mood ya prayer. Unapoona roho chafu, once I speak a word, au unaposimama zinakimbia, ni kwa sababu ndani yangu kuna hiyo revelation, kuna huo ufunuo ndani. Kwa hiyo nguvu za giza hazitaki kukaa. Tunaenda kuita ufunuo ulioko ndani yako ambao utakupeleka kwenye interview kubwa, alafu waseme tumpate wapi mtu kama huyu ambaye Mungu amejaa ndani yake? Tumpate wapi mfanyabiashara kama huyu tutakayempa mkataba? Tumpate wapi? Sema kwa jina la Yesu Kristo. Tunapoomba ombi hili, nisikilize, usijione tena katika hali ya unyonge. Mungu huinua wanyonge kutoka chini na kuwaketisha na wakuu. See yourself. Sema in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus. Kila ufunuo ulioko ndani yangu, kila ufunuo ulioko ndani yangu, kila malighafi iliyoko ndani yangu ambayo imebeba utajiri wangu, imebeba uchumi wangu, imebeba utajiri wangu, imebeba utambulisho wangu, sema kwa jina la Yesu, kila kilichopo ndani yangu kilichozuiliwa akijatoka kwa muda mrefu na kitoke nje sasa. Ile nguvu iliyoko ndani, ule ufunuo wangu wa fedha, ufunuo wangu wa kazi, ufunuo wangu wa biashara utoke nje sasa, na kila nguvu ya kunikandamiza na kila nguvu ya kunizuia, ufunuo wangu usitoke nje leo, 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 leo naachiwa, leo naachiwa, leo naachiwa ule upenyo uliozuiliwa. Sema ndani yangu, ndani yangu kuna kipawa, kuna uwezo wa kupata fedha, kuna uwezo wa utajiri, kuna uwezo wa utajiri, kuna uwezo wa utajiri, lakini umezuiliwa, lakini umezuiliwa. Leo kwa jina la Yesu, ule uwezo ulioko ndani yangu uachiwe, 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 uachiwe. Command out, uwezo wako uachiwe. Command out, command out, command out. Wengine ni kilimo, wengine ni warabata, wengine ni biashara, wengine ni kuwa wakurugenzi, kuwa masio, kuwa wakuu wa idara, kuwa wakubwa mahali fulani. Nani amezuia? Kipawa ndio mtaji, kipawa ndio mtaji, kipawa ndio mtaji. Tamka wewe, wacha rabaya, fungua kinywa chako, hii leo haitajirudia. Tarabasakaba korobosakaba jata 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 Nyuribata, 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 nyuribata. Kuna watu wanahamishwa kwenye mishahara ya milioni 5, wanaenda kwenye 10, wanaenda kwenye 20, wanaenda kwenye 30, wanaenda kwenye 100, wanaenda kwenye faida za bilioni, wanaenda kwenye mirabarabaya. Jatarabasa, jatarabasa, korababababa, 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 korabababababa, korabababababa. In the mighty name of Jesus. Orobo Sataya, 40, Farabaya, Mia, Mia, Mirimataya, Mia mbili bara, Mia rabataya, Bilioni, Shikarabaya, Shatarabata, Kata, Ketaya. Ufunuo, ufunuo wa ndani hulete utajiri, ufunuo wa ndani hulete mabadiliko. Orobobobobosha, jararararara, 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 itititititi, karabashaka. My Jesus, my Father, my Lord, Abaya, specialist of impossibilities, specialist of impossibilities. Karabashaka, tumekaa kwenye 1 million, tumekaa kwenye 10 million. We want to go far 10 times. Chochote unachokipokea natamka mara 10 zaidi, natamka 10 times. Noroboshaka rabara, natamka mara 100 zaidi, mara 1000 zaidi, mara 10,000 zaidi, mara laki zaidi. Karabashaka raba, korabababababa, jararararara, tararararara. Sema kwa jina la Yesu Kristo. I won't forget this day. Nakupa testimony na connect with the prayer. Katika siri kubwa Mungu alionipa in my life, aliniambia don't compete with any person. Kila mtu nimemdesign jinsi alivyo. Don't fight with people. Don't compete with people. That's why I'm very quiet. When it comes, nisiende mbali. Listen to me. Nataka na wewe ujifunze hili leo. Mahali popote ambako you need money, just be quiet. Alafu allow the voice inside you. Allow the voice. Mwambie jirani yako, iruhusu sauti yako ya ndani. Maana hiyo sauti haina ushindani. Let me tell you something, church. Tunaishi kwenye dunia ambayo people, kuna watu wanashindana wewe hata yani wewe hata habari nao hauna, ila wao wanashindana wewe. Tunaenda kuomba ombi hili kwenye msimu mpya. Sisi hatutashindana, tuna dominate. Are you here? Are you here? Are you here? Listen to me. Mungu alitransform maisha yangu from being a street boy. Sawa eh? Sawa eh? Sio kijana chokola, from being a street boy. Sawa eh? Akaniingiza kanisani with the salvation. Listen to me. Ndio itabadilisha uchumi wako. Na mimi nakwambia wewe leo, God wa ibada. Kasi yetu ni breakthrough. Akupe sauti ya fedha. Na umwambie Mungu, I won't compete with anybody. Sitashindana mtu yoyote, ila nataka ni dominate. Sema Baba, katika jina la Yesu Kristo. Tamka kwa sauti. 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 Yes. Sauti yangu ya fedha, sauti yangu ya Mungu aliye hai, hekima ya Suleimani Baba ilimletea watu. Ile hekima yake Suleimani ilimletea watu kutoka mbali. Walileta dhahabu, walileta vitu. Father, I declare in the mighty name of Jesus. Hear me, my Father. Ninashika ardhi ya nchi yangu. Ninashika ardhi ya nchi yangu. Ulimwambia Musa, vua viatu unapoingia ni patakatifu. Na mimi navua viatu Baba.
Ninashika kwenye ardhi ya nchi yangu, malango ya Tanzania kwa ajili ya John Christopher Sembatwa, malango ya Tanzania kwa ajili yangu yafunguke Baba, yafunguke, yafunguke, yafunguke. Karabashakaya Suleimani, neema yako ilileta watu kutoka mbali. Baba, umeniita, haujaniita niaibike. Umeniita, haujaniita rabaya. Unasema tuyahesabu yote tunayoyapitia si kitu, kama vile utukufu uliotaka ufunuliwa. Baba uliye hai, tunakuinulia ibada hii leo. We need breakthrough Father. Tunahitaji upenyo, malango yetu yakafunguke. Hakuna aliyemjua Suleimani, maana hakuwa hata msaidizi wa Daudi wakati Daudi anatawala. Lakini liko neno, liko neno Baba, liko neno mfalme, lakini liko neno mfalme linagaragara kila batara mbele ya uso wako. Liko neno lilisemwa, ulimwambia Daudi, sitamnyima mtawala atakayeketi badala yako. Mungu kusema kwa Daudi, sitakuinulia mshindani. Ulimwambia sitakunyima mtawala. Maana yake Daudi, wewe na nyumba yako tatawala. E Mungu uliye hai, ninajua kwenye mkoa ninaotokea, kwenye wilaya ninayotokea, mkoa wa Shinyanga, wilaya ya Ushetu, kijiji cha Igunda, ninajua Baba iko mbegu uliipanda ili panapo majira niweze kuinuka mahali palipobomoka, shatara basakarabaya, ili nitawale sawasawa na maelekezo yako, ili nimiliki sawasawa na maelekezo yako. Siku hii ya leo Baba, nimeilalia nchi yangu ya Tanzania, Mondo robosaka, nimelalia kwa tumbo, ishara ya vijito vingi sana vinavyotengeneza maji, maji yasiyotembea, yasiyokaa sehemu moja, maji yanayotawala, maji yanayotembea, ya kwamba Baba, popote utakaponikanyagisha nitatawala sawasawa na maelekezo yako. Ikiwa ulimwambia Daudi, sitakuinulia mshindani, nitakupa mrithi. Ndio maana ulimkataa Absalomu, ndio maana uliwakataa hata wakina Adonai ambao Baba walijaribu kuwa washindani wa Daudi. Mungu uliye hai, ulikonitoa ni mbali na unakonipeleka ni mbali. Baba, ulikotutoa ni mbali na unakotupeleka ni mbali. Katikati hayo yote tupe upenyo, upenyo, upenyo Baba, upenyo, upenyo, tupe upenyo Baba. Ni hekima ya Suleimani ilileta watu, ni hekima ya Suleimani ilimkusanyia watu. Mungu uliye hai, mtaji ulionipa uunganishwe na hekima, mataifa yakaje, watu wa nyumba yangu wakaje, watu kutoka mbali wakaje. Sakakaka mandorobosaya sakatara mandorobos. Tanzania hautanikataa, Europe hautanikataa, Amerika hautanikataa, Asia hautanikataa, nchi za Afrika hautatukataa. Jikarabasaka koribalabosa jikitia torobosa kaba torobosa kaba torobosa kaba shatatatata Te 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 tera baba, tera baba, tera baba, tera baba, tera baba, tera baba, tera baba. You are mighty. You are mighty God. You are mighty God. I see new level. Naona mabadiliko. I see changes today. Naona mabadiliko yangu na ya kwako. Naona unaenda mbali. Unaenda mbali. Vitu vinabadilika. Vitu vinazaliwa. Vitu vinatengenezeka. Iparabaya. Vitu vinatoka kutoka ndani. Vitu vinatoka kutoka ndani. Vitu vinatoka kutoka ndani. Daudi hakuinuliwa mshindani, aliinuliwa mrithi. Kuna vita Daudi amepambana, lakini kuna neema iliyo must come out this season, must come out in this season, must come out, must be real. Vitu vinaenda kuwa real kanisa. Baba, ni wewe unaenda kunifanya kuwa real. Kuna vitu nimevisikia, lakini majira haya ninaenda kuviona kwa macho. Kuna vitu liniahidi, lakini kwenye majira haya ninaenda kuviona kwa macho. Kuna vitu liniahidi, lakini kwenye majira haya mimi na nyumba yangu, mimi na taifa la Tanzania tunaenda kuviona kwa macho. Karabashaka, karabashaka. Mungu wa ibada, Mungu wa ibada, Mungu wa ibada anafanya mabadiliko. Mungu wa ibada anafanya mabadiliko. Mungu wa ibada anatubadilisha. Mungu wa ibada anatupeleka mbali. Shatatata robobosaya rababaya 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 rababaya. Kuna hatua tumesikiaga watu wakieleza, kuna hatua tumesikiaga watu wakieleza, kuna shuhuda tumesikia watu wakieleza, lakini awamu hii sisi ndio shuhuda. We are the testimony. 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 You are the testimony. You are the testimony. You are the testimony. Lord. Shakakakakaka. Tanzania tupokee. Tanzania tupokee. Tanzania tupokee. Tanzania tupokee. Afrika tupokee. Europe tupokee. Everywhere tupokelewe in the mighty name of Jesus Christ. You can stand up wherever you are. Anawapeleka patakatifu patakatifu. Alafu Mungu anapokuingiza hapo, kuna siri anakupa ndani ya moyo wako. Hiyo siri anayokupa ndani ya moyo wako haitakaa muda mrefu, inaenda kulipuka. Hiyo ndo siri ambayo mataifa watakutafuta, serikali itakutafuta, wanaokuzunguka watakutafuta, kwa sababu namna yako hakuna mwingine, kwa sababu namna yako hakuna mwingine. Natamka moyo wa ibada, zama sasa, patakatifu, patakatifu. Pokea hiyo siri, pokea huo ufunuo, pokea, pokea, pokea. Hawataamini mara ya kwanza, lakini waliotayarishwa kwa ajili yako wao wataamini. Nenda kule kwa watu walioandaliwa kwa ajili yako. Nenda kule kwa watu walioandaliwa, wameandaliwa kwa ajili yetu, wameandaliwa kwa ajili yetu, wameandaliwa kwa ajili yetu.
Wazo la Mungu ndiyo siri inalopitishwa ndani yako. Anasema najua mawazo nayokuwazia ni mawazo ya amani. Kuna wazo lina amani linaingia ndani yako na linaenda kwa watu ambao Mungu anakuunganisha nao. Kuna watu Mungu anatuunganisha nao sawa sawa na kazi iliyoko ndani. Kwenye huu msimu hatutaenda kwa kupapasa, hatutaenda kwa kubahatisha. Go far, nenda mbali in the mighty name of Jesus. Kabla sijaachilia mic, Suleiman ndo alitakiwa akae badala ya Daudi atawale, sio kushindana. Lakini somewhere someone akaapizwa kukaa kwenye hiyo nafasi. Listen to me. Kuna watu wamekaa kwenye nafasi zetu, sio kwamba wanastahili, wamekaa kwa upanga. Sisi tunakaa kwa jina la Yesu. Yoyote aliyekaa kwenye nafasi yako, ninamwangusha atoke hapo, ninamwangusha atoke hapo. Nabii alienda kuongea na Bathsheba, akamwambia, unajua wakina Adonai huko wameshajiapiza kuwa wafalme. Listen to me. Mungu anamuinua mtu. Right now Mungu ananituma mimi niende kwenye kiti chako kilichochukuliwa, na ninawaambia wenye maamuzi ya kwamba unajua anatakiwa kukaa hapa ni fulani, kuanzia herufi A mpaka Z, kakae kwenye kiti chako, kakae kwenye kiti chako. Tunakaa kwenye maeneo yetu, tunakaa, tunakaa. Sit where you belong. Kaa mahali unapotakiwa ukae. My Bible is very clear. Inasema nabii alipeleka taarifa. Na mimi nawaambia wakuu wa anga wa nchi hii, kwenye hii season tunaenda kuona miracles and miracles, shuhuda baada ya shuhuda. Njia hii hatujawahi pita, lakini Mungu anaenda kutupitisha. I see miracles, naona testimonies. Nendeni mkazae watoto mtawaita wakina Joni. Nendeni mkazae watoto mtawaita wakina Sanibela. Nendeni mkazae watoto wa kiume na wa kike. Popote palipo na haki yako, nenda ukakutane nayo. Nenda ukakutane nayo. Kakutane na haki yako. Kakutane na haki yako kwenye hii new season. You can take your offering. Our focus, breakthrough. You can take your offering. Then you can stand up. I want to speak a word of grace. Mlioko mbele mnaweza mkarudi nyuma. Nakujia kwa jina la Bwana. Give me like 1 minute, 2 minutes. I want to release the grace now. Mike isitulie kimya. Simama hapo ulipo. Nyosha mkono wako juu wa sadaka. And then I'll speak a very short word. Bwana Yesu asifiwe. Na kama unapenda neema yoyote Mungu alionipa kwenye maisha yangu, ndani ya hizi sekunde chache kuna neno nitalitamka. Nitakaposema pokea neema hii nilionayo, wewe chukua. Na si neema tupu na kuhakikishia, ni neema itakayokupa matokeo. Do you want this grace? Unataka hii neema? Unataka hii neema? Listen to me, mtu hawezi kuwa general mpaka amefundishwa, na anafundishwa na watu wenye uzoefu na waliofundishika kabla, alafu anapewa nyota. Kuna watu Mungu anataka awape nyota kwenye maeneo tofauti tofauti. You have to receive this grace.
I bless your offering. Weka mkono wako huo wa sadaka kwenye kifua chako. Weka mkono wako wa sadaka. Nahesabu mpaka tatu. If you want it, you receive it. Moja, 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 moja. Mungu, kuna mahali unanipeleka vile ambavyo bado sijavitoa kwenye kufunga msimu, na viachilia kwa watoto wako. Mara ya pili kwenye news, kwenye kufungua msimu, mara ya pili, mara ya tatu na ya mwisho. Receive the grace. Nakupa nilicho nacho. Nakupa nilicho nacho. Nakupa nilicho nacho. Nakupa nilicho nacho. In the mighty name of Jesus. Nakupa nilicho nacho. Nakupa nilicho nacho. Nakupa nilicho nacho. Nakupa nilicho nacho. Pokea. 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 Receive. Pokea. Receive the grace I have. Receive the grace I have. Receive the grace I have. International gates. Malango ya dunia yanafunguka. Malango ndani ya nchi yako yanafunguka. Malango yanafunguka. Receive the grace. Receive the grace. Receive the grace. Pokea neema. Pokea neema. Nenda nayo. Nenda nayo. Pokea. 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 New season. Pokea. Pokea. Foreign currency. Pokea. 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 Shatara. Njia hii hatujawahi pita, lakini neema yake yatosha. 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 Your grace is sufficient. Your grace is sufficient. Your grace is sufficient. Your grace, your grace. I speak this from my heart. Kuna njia tumeshindwa kutembea kwa muda mrefu. Yesu hakuwahi kupita kwenye ile njia, na kwa namna yoyote ile asingeweza kukubalika, lakini Mungu alimpa ufunuo. Alimpa ufunuo. Alipoenda kwa yule mwanamke pale kisimani, alimuelezea mambo yake yote. Yesu hakuhitaji kumwambia yule mwanamke, nenda ukawaambie watu niko hapa, bali ule ufunuo ulisababisha yule mwanamke aende kila mahali. I prophesy hata kwako mtumishi wa Mungu kwa utayari wako. God is going to reveal some secrets. Mungu anaenda kuachilia funuo mtishibi. Sawa sawa na jina lako unaloita Elia. Utaimba prophetically na watu watafunguka. Mungu anakupeleka mahali. Hatuendagi mahali kwa sababu kuna watu. Tunaendaga mahali kwa sababu ya ufunuo. Na mimi nasema siku hii ya leo, kuna malango tutakanyaga hii dunia kwa sababu ya ufunuo ulioko ndani. Watu wenyewe wataenda kututangaza kila mahali. Watu wenyewe wataenda kututangaza kila mahali, wakisema njoeni mumuone huyu. Tamka jina lako hapo. Watasema njoeni mumuone huyu, ni nani afae kama yeye? Nasema watazitangaza biashara zetu, watatangaza CV zetu, watatangaza majina yetu, wenyewe watatangaza, watatangaza, watatangaza. Receive it in the mighty name of Jesus. Lord, help me to finish this service, Father. Help me, Lord. Help me, Lord. Mama Bole, help me, Lord. Zile nguvu za giza za watesi ambazo kutoka kwenye ibada za namna hii zinakufuatilia, after today hawatakufuatilia tena. I bless you. Bwana Mungu akubarikie na akulinde.
Bless your people, Father. Bless your people, Father. Bless your children, Lord. Bless them, Father. Bless them, Father. Tubariki na vitu ambavyo ni tangible. Bless your people, Lord. Bless your people, Lord. Bless your people, Father. Bless your people, Lord. Bless your people. Bwana akuangazie nuru za uso wake na atufadhili. Fadhili za Mungu ni wema wa Mungu, na tafsiri ya wema wa Mungu ni rehema. Maana yake Mungu anatuangazia nuru zake na anatufanyia urejesho in the mighty name of Jesus. Bwana atuinulie uso wake na atupe amani. Be protected. I speak a grace of all times. I speak a grace of all times. I speak the grace of all times. I speak grace of all times. I speak grace of all times. I speak grace of all times. Be protected and be covered. Be protected and be covered. Karibu achilia sadaka.